Uongozi na ukuaji wa kanisa, leadership and church growth. Kuna uhusiano kati ya uongozi na ukuaji wa kanisa. Vitu hivyo viwili unapoviweka pamoja havitengani, ni kama chanda na pete. Uongozi ni sanaa. Leadership is an art, an art to influence a people from one end to another desired direction. Kwa hivyo uongozi ni sanaa, an art ya kushawishi watu kutoka katika hatua moja uelekeze katika hatua nyingine hitajika, sio kuwapeleka tu. Na katika muktadha wa uongozi wa kanisa unawapeleka mahali ambapo Bwana Yesu Kristo anahitaji uwapeleke, sio mahali ambapo wewe unahitaji uwapeleke, kwa sababu hauna mahali salama pa kuwapeleka. Kwa hiyo sharti uwapeleke mahali ambapo Yesu amekusudia uwapeleke. Hivyo basi ili kanisa likue, kanisa linahitaji likue katika nyanja mbili, nyanja mbili. Nyanja ya kwanza ambayo kanisa linahitajika likue inaitwa qualitative growth. Qualitative growth. Watu wengi wamedhani kwamba kujenga kanisa, kununua spika za kanisa, kwenda mikutano ya Injili, kupeleka wahubiri ndio kitu cha maana sana katika kanisa. Tunasema kwamba tunafanya kazi ya Mungu, tunafanya kazi ya Mungu, lakini fahamu fika kwamba vitu hivyo vya kufanya, they are only but secondary. The primary need of the church, ndiyo hapo tunazungumzia qualitative growth. Mungu anakusudia kwamba kanisa likue qualitatively, qualitative. Kwanza Yesu anaketi na wale wanafunzi wake kabla hajawatuma. Hakuwatuma kwanza ndio aketi na wao, aliketi na wao kwanza. He sat with them miaka 3.5. Ndio sababu katika milima ya Mizeituni, wapi na wapi, alikuwa na keti na wanafunzi wake, kwa sababu alihitaji wawe, he wanted them to become. Kitabu cha Marko 3 fungu la 13 hadi 15. Kama uko pale unaweza ukatusomea haraka sana. Marko 3:13 hadi 15. Kama umefika usome tena haraka bila mate mdomoni, lakini kama unachelewa tena
Anasema hivi:
yes, inasemaje?
Akapanda mlimani, akawaita aliowataka mwenyewe, wakamwendea. Akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye, na kwamba awatume kuhubiri.
Haya, asante. Kusudi la Yesu la kwanza, alihitaji wanafunzi wake wawe pamoja na yeye, sio kwamba waende kutumika, sio kwamba waende kuhubiri. The primary reason number one, Jesus called the 12 so that they be with him, wawe pamoja na yeye. Sasa kuwa pamoja na Yesu kulikuwa ni kwa umuhimu wa kwanza kuliko kwenda. He called them to become. Na hiyo hoja inafafanuliwa kwa neno moja la Kiingereza. He called them into being.
They have become, then they can tell and do. Because telling and doing is dependent on being. Sijui kama tuko pamoja. Hatuwezi tukaenda kama hatujaketi pamoja na Yesu atufanye tuwe kile ambacho tunahitajika tuwe. Na ndio sababu hii inaitwa qualitative growth. When we sit with Jesus, tunapokuwa tunaketi na Yesu, basi tunaendelea kukua, tunaendelea kupanuka, tunaendelea kupanuka. Ndio sababu tunaona wahusika hawa wawili, Martha pamoja na Maria, kwa kitabu cha Luka 10 fungu la 38 hadi 42. Tuna wahusika hawa wawili, Martha na Maria. Martha anashughulika sana, hakikisha kwamba chakula kimewekwa mezani, anashughulika mpaka inafika mahali analalamika kwamba hasaidiwi na dada yake. Dada yake yuko busy sitting under the feet of Jesus. Yaani anajienjoy na yule anateseka, anasweat. Anasweat. Na mwisho wa siku Yesu akasema, huyu amechagua jambo lililo jema kwa sababu alijua how to grow qualitatively. Lakini Martha alijua how to grow secondarily quantitatively. Lakini inafaa tupate kufanya blending of the two, but we must not miss a mark kwamba where does growth begins from? It is sitting under the feet of Jesus. That's why nilisema hapo awali kwamba most of the things we do are good, but they are activity oriented, but they are not tailored towards making a people form the character of God in their lives. Sasa ni muhimu kwamba wale watu ambao tunaketi na wao na wao wafundishwe barabara kujenga tabia ya Yesu katika maisha yao. Matendo ya Mitume 17:28, tumeitwa ili tuishi ndani ya Yesu, tutembee ndani yake. Na mambo haya yote yanaelezea namna ambavyo Mungu amekusudia kwamba tupate kukua qualitatively. Na neno hili qualitatively sijui nitaliweka namna gani kwa Kiswahili, kwa sababu sio kule kupanuka ambako kunaonekana, ni kupanuka kwa ndani. Na namna ambavyo tunaweza tukafanya tukapanuka, Matendo 2 fungu la 42, Biblia inasema wakawa wakidumu katika mafundisho ya mitume. Kwa hivyo namna moja ya kupanuka, mafundisho, mafundisho. We must love, as we had said, we must love to read. Lazima tupende kusoma. Na kanisa la mitume waliwekeza katika kusoma. They continued steadfastly in the apostles' teaching. They continued. Waliendelea pasipokuwa kuacha. Ili tukue qualitatively, lazima, unajua lazima tudili na software. Na ile software ni mioyo. Lazima tusome. Ndio waliofanya kanisa lile la awali. Alafu jambo lingine ambalo linatajwa katika 42 2, Matendo 2:42, wakaendelea kudumu pia katika maombi. Waliendelea katika kudumu katika maombi. Maombi yalifanya wakawa na nguvu nyingi, miujiza na maajabu Zikafanyika kwa sababu kanisa lile lisingefanya chochote pasipo maombi. In the upper room, kanisa liliendelea kuomba wakisubiri the indwelling of the Holy Spirit. Kanisa likaendelea kuomba. Pia sisi ili kwamba kanisa likue qualitatively, we must nurture talents, we must nurture gifts. Kuna watu wengi kanisani ambao wako tu, wako hata wengine kupelekwa hapo mbele waende kufanya hata maombi. Haya, tunakuamilia hapo, wale ambao ni viongozi tunakuamilia hapo. Watu wamekaa pale wanasubiri ka opportunity kakuja hata hapa kufanya ombi, hawapati kahawa kwa opportunity. Sasa ni vizuri watu wawe nurtured, their spiritual gifts zishine kwa utukufu wa Mungu. For your information, we are not here to compete. We are not competing. If you can preach better than me, praise the Lord.
Amen.
Kwa sababu hiyo ni spiritual gift Mungu amekuwekea. We are not competing. Kwa hivyo usione mtu ambaye anainuka, unaona kama huyu pengine kesho atakuja kuwa church elder, unamgonga, wache kimbelembele. Endelea kukuza hivyo vipawa vyote ili vinapokuwa vikue vyote pamoja kwa utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Kwa utukufu wa Mungu. Kwa sababu ndani ya kanisa kuna akina Petro, ndani ya kanisa kuna Apollos. Apollos unajua alikuwa ni mzungumzaji mzuri. Ndani ya kanisa kuna watu wana vipawa mbalimbali, lakini hawa watu wote wako ili wajenge mwili wa Kristo. As a leader, you are there to nurture their talents. You are there to nurture their spiritual gifts. Kuna watu wanahitaji, vijana wanahitaji wakue. Kuna akina mama wanahitaji wakue, kwa sababu idara zote kanisani ziko chini ya mzee wa kanisa. Sasa ukikalia authority, umekalia authority, you don't delegate, basi mambo yote yanakuhamia kwako, yanakuhamia kwako. Kanisa ili likue qualitatively linahitajika liwe ni kanisa ambalo liko spirit led church. Yesu aliwaambia wanafunzi wake wasiondoke Yerusalemu, wasiondoke Yerusalemu. Hakuwaambia waondoke. Matendo 1:8 aliwaambia msiondoke Yerusalemu hata atakapowajilia juu yenu Roho Mtakatifu, msiondoke, kwa sababu alijua Yerusalemu walikuwa wanaua manabii. Yerusalemu haikuwa rahisi kuhubiri Yerusalemu, na kama haikuwa rahisi kuhubiri Yerusalemu, basi isingekuwa rahisi kuhubiria Wasamaria na watu wengine na misho ya dunia, isingekuwa rahisi. Ndio sababu walihitaji a dynamite. They needed power before they left. And what Jesus was doing, ni qualitative growth. He wanted to grow them first spiritually before they faced the world. So before we face the world, we must sit under the feet of Jesus. Kabla hatujaonana na dunia, lazima tuonane na Yesu kwa tuonane na Yesu kwanza. Sasa ndio sababu Matendo 1:8, baada ya wao kupokea Roho Mtakatifu, akisha kuajilia Roho Mtakatifu mtapokea nguvu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Judea, Samaria na hata mwisho wa dunia. Hii inaitwa qualitative growth. Kanisa linafaa likue before we even think of numbers, how we can grow the church. Namba kubwa, tubatize watu 1,000. We need to grow this congregation. We need to grow this congregation before we think of To grow church numerically, lazima hili kanisa likue qualitatively. Qualitatively. Kwa ndani litakapokuwa limekuwa kwa ndani, mambo ambayo mchungaji alikuwa amezungumzia pia yanapatikana hapo kwa Matendo 2:42. Fellowship. Fellowship ile inaleta joto la upendo, linaleta umoja na mshikamano kanisani. Kanisa linakuwa na nguvu kwa sababu ya qualitative growth. Na kuja kwa hoja nyingine ya kumalizia sehemu ya pili ambayo inaitwa quantitative growth. Sasa qualitative is what we are able to see. Church building, kwenda crusade, kusaidia masikini, hiyo sasa ni quantitative growth. But this quantitative growth is dependent on qualitative growth that is being in Jesus. Without being in Jesus, ndio sababu tunaona kwamba so many members in the church do not understand their mission. Hawajui. Watu wengi ukiwauliza kwa nini uko hapa, wanakuja kanisani wanaenda. But when they understand the mission of God, wao wenyewe watamaliza kazi hata bila crusade. Hizo crusade ambazo tunachangia chakula, sijui na nini, kila mtu akijua kazi ya kufanya, kazi hii itaisha yenyewe, itaisha. Na ndio sababu baada ya wale watu kuketi chini ya miguu ya Yesu, matokeo sasa tunaanza kuona matokeo makubwa. Tunaona Matendo ya Mitume 2:47, na ninaomba tusome hiyo haraka, na Matendo ya Mitume 4 fungu la 4, tunaona kwa siku moja peke yake watu wanaongezeka, watu wanaongezeka ndani ya kanisa, watu 5,000 in one day. Sasa the church is growing numerically. The church is growing quantitatively. In one day again, wakati Petro anasimama kuhubiri, Matendo 2:41, watu 3,000 wanaingia kanisani. Sasa kwa sababu kanisa halikui qualitatively, hata wale ambao wako ndani wanachomoka polepole, wanafanya nini? Wanapotea, wanarudi nyuma, kwa sababu we are not able to retain wale ambao wanaingia kanisani. Utafiti umefanywa na huu utafiti unaonyesha kwamba kwa hiyo miaka tangu 1935 mpaka sasa tungekuwa na membership ya kama milioni 40. Ni kama tumepoteza almost a half. Na hiyo shida haiko kwa kanisa la Kisabato peke yake. Nilipokuwa nafanya utafiti, makanisa mengi pia yako na hiyo shida kwamba makanisa yanaendelea kushiriki, especially in the Western world yanashiriki, na hata hapa kwetu ni kwa vile tukichukua statistics, ukienda makanisa mengi utapata ni wanawake wengi, wanaume wenye nguvu, they are nowhere to be seen. That means we need to work upon qualitative growth, alafu numbers will come automatically. Tunaona pia kitabu cha Matendo hiyo 2:46, tunaona kwa sababu kanisa lilikuwa limekuzwa qualitatively, they had sat under the feet of Jesus. Tunaona watu wanauza mali zao, fungu la 46, kwa mioyo mikunjufu wanauza mali zao. Kanisa hili la mitume lilikuwa ni kanisa ambalo lilikuwa karimu, wakaleta mali zao chini ya miguu ya mitume, na ndio sababu wale waliofanya kinyume chake, Anania na Safira, they were visited with death penalty, kwa sababu kanisa lilikuwa na sauti moja, Sauti ya ukarimu. Hakukuwa na mtu ambaye alikuwa ni mhitaji kanisani. Sasa kanisa likaendelea kupanuka, likaendelea kugrow kwa sababu lilionekana kwa nje kwamba lilikuwa na mission ambayo ni tofauti na ile ya dunia. Unajua wakati mwingine tunaweza tukawa tunaigiza kwamba tunatumika, lakini hatutumiki. Tunaigiza kama wanasiasa. Tunasema tutaweka mpaka lami Mkunguni, lakini the society ambayo inatuzunguka haioni hiyo evidence ya kwamba we are attached to the community, kwamba community ibadilike kwa namna gani. Sasa kanisa linahitaji liwepo kwa sababu ni sauti ya Mungu hapa duniani, litumike kwa namna hiyo. For your information, inafaa ujue kanisa ambalo ni karibu, watu wataingia tu hapo, watajaa hata bila wewe kualika. Kuna wakati tulienda mission pale Moheto, na kwa sababu tulikuwa tumezingatia qualitative growth, tukaambia Mungu sasa tunaenda na kazi hii ni ya kwako, uifanye mwenyewe. Tumeomba na tumefunga. Wakati tunaenda kwa maboma za watu, tukafika mahali mwingine akaniambia, hey, unajua niliota, na huyu ananiambia ni Mkatoliki, niliota kwamba niko kwa damu ninabatizwa. Sasa wacha nikuulize, hata kama wewe sio nabii, utafsiri ndoto kama hiyo itakushinda? Nikawaambia mimi sasa ndio nimetumwa, mimi ndio nimetumwa nije kukubatiza. And as we speak, hawa watu wote walibatizwa. Na baadaye tulikuwa tunahitaji tununue ploti. Mzee mwingine anaitwa Mkoroni. Sasa Mkoroni aliitwa hiyo jina kwa sababu alikuwa ni prison officer, alafu kwa hiyo kijiji chake haeleweki, wakamuita ni Mkoroni. Sasa tukaenda kwake kuomba ploti tujenge kanisa. Akaambia, wapi pesa? Si wamesema ni Mkoroni. Nikamwambia, mzee, ninataka utupe ploti tujenge kanisa. Si wewe ndio uko na title deed? Akasema ndio. Kama tutashindwa kukulipa within 2 months, si utabomoa hiyo kanisa? Akaona ile confidence nilikuwa nayo, akasema okay fine. Akaenda akatuonyesha mahali pa kujenga kanisa. Nikaenda, ilikuwa Jumatano, nikaandika message. Nilikuwa ninajua sana kuandika message. Zile fupi fupi, alafu ziko na message. Eti unaombwa, nikaweka watu wa category, wale wa kutoa 1,000, 500 na 300 mwisho. Nikaandika kwamba tunahitaji tununue ploti na mahali injili ya ufalme itakapohubiriwa, utakachokifanya kitakumbua kwa ajili yako. Nikaandika kafungu hapo chini, alafu nasema unaomba shilingi 1,000 kufikia Saturday hii ijayo, na mwingine unaomba shilingi 500. Wakapiga mstari, nikawaambia wangapi. Uzuri nilikuwa na majina yote kama nilivyowaambia na namba zote za washiriki. Wakapiga mlolongo, wakaleta. Kijiji kikashangaa, hii kanisa ni tajiri namna gani? Sio mchango 75,000. Alafu kesho yake Jumapili nikaendea yule mzee Mkoroni. Akashangaa, nilimwambia ni miezi miwili, lakini akasema hata wakati nimehama akawa anasema yule pastor yule ndio tunaelewana. So alikuwa anajua pesa zake hazikai. Sasa tunazungumzia kanisa ambalo ni karibu litakuwa. Unajua ni kwa nini hata washiriki wetu hawatoi zaka na sadaka? Halo? Unajua kwa nini hawatoi? Sio kwa sababu hawajui Malaki 3 fungu la 10. Wanajua. But kunahitajika operation ifanywe ndani ya moyo. Baada ya ile mguso wa Roho, na nani anafaa afanye hii? Ni wewe.
Ya roho. Sasa pesa wale itakuwa tu inatoa nini? Utaanza kuona ukarimu ambao utakuwa ni natural, sio ule wa kusukuma. Unajua imefika wakati, nazungumza pia kama kiongozi wa uwakili, imefika wakati ambao tumesukuma watu, imeonekana ni kama sasa tunatoa ushuru, ni kama tunachukua ushuru kutoka kwao kwa lazima, kwa sababu neno hili linafaa litoke kutoka kwa moyo, na ndio sababu inafaa mioyo ya watu ishughulikiwe, alafu ikishughulikiwa ukarimu utakuwepo wa kuwafikia watu kwa njia ambayo ni rahisi. Nina dada yangu amefungua kanisa, alikuwa kupitia kwa influence tu yake ya ukarimu tu, amefungua kanisa nzima, na yeye huwa akifungua hapa anatoka anaenda kwa wengine kwa sababu ya ukarimu tu. Wakati wa corona alikuwa anakutana na watu wanalishwa, watoto wakipeleka habari nyumbani, Saturday ijayo wanakuja na wazazi, by and by kanisa limefunguliwa na ametoka kwa hilo ameenda kwa lingine. Ukienda hapo Nyabohansi kuna kanisa linaitwa Nyambari. Sasa ameenda tena kufungua sehemu nyingine kwa sababu ya ukarimu. Sasa ukarimu wetu ufunguke. Kanisa ambalo sio karimu haliwezi likakuwa, haliwezi lika-attract hata siafu kama sio butterfly, haliwezi. Kanisa karimu lazima linakuwa, kwa sababu katika Agano la Kale na Agano Jipya tunaona ukarimu ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unafanya nini? Ukarimu unafungua milango ya wale watu ambao wamekuwa ni wagumu sana. Ukarimu. Ukarimu. Ndio sababu unaona ukarimu ulifungua milango katika nyumba ya Ibrahimu, mtoto akazaliwa. Ukarimu ulifungua milango yule mjane ambaye alikuwa watoto wake wachukuliwa rahani wawili wa kiume, vitu mafuta yakajazwa, akauza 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 mpaka akashindwa kuomba chupa ambazo zilikuwa ni za kutosha. Ukarimu ulisaidia sana yule mjane wa Sarepta. Ukarimu. Sasa ukarimu utapanua kanisa. Makanisa haya ya Jumapili tunahitaji kuwaonyesha upendo hata pia na kuwatembelea. Kuna spirit imeendelea kuja kwamba mengi yanakonvert hata makanisa mazima. Sijui kama umesikia testimony kama hiyo. Kuna makanisa Western pale GRBC, makanisa ya watu 500. For your information, if you didn't know, hii kanisa vile tunaelekea mwisho wa dunia itakuwa kubwa sana, itakuwa kubwa sana. Unabii unaeleza kwamba itakuwa kubwa, na vile itakuwa kubwa sisi hatujui, lakini nimeanza kuona dalili. Kanisa nyingine pale Yeshe ya Afrika Nazarene nzima, tena Papua New Guinea nzima, tena kuna ishara. Kuna mama mwingine alikuwa ananiambia, amezungumza hata na huyu anaitwa Owuor, Dr. Owuor, amekuwa akimuevangelize kupitia kwa email na akimtumia mafungu ya ujumbe wa malaika watatu, anaenda tena anahubiri hivyo hivyo vile alitumiwa, mpaka anashangaa, anasema wa na amemuengage kiasi kwamba kulingana na vile aliniambia yuko tayari kuachilia lile kanisa lote lije hapa. Na wakati nimemtembelea kusikiliza hii story, mshiriki pia alikuwepo akiconfirm, akasema kwamba wao wanasubiri tangazo. Inamaanisha Yesu alisema we have to send missionaries. We have to send missionaries. And these missionaries cannot be sent if they are not prepared to go. Ndio sababu Yesu aliwaandaa. Luka 10 fungu la kwanza, Yesu akatuma wale watu 70 wawili wawili, kwa sababu alikuwa amewaandaa. Fungu la 17, anapowatuma wanarudi na ripoti nzuri.
Wanasema kwamba tulipoenda hata mapepo walikuwa wanatusikia. Akawaambia msifurahi kwa sababu mapepo yalikuwa yanawasikia, mfurahi kwa sababu majina yenu yameandikwa kwa kitabu cha mbinguni, kwa kitabu cha mbinguni. Sasa construction, image change, makanisa yetu yatakuwa mazuri sana kwa sababu tuna watu ambao wanapenda Yesu tayari, wanapenda Yesu tayari.
Tayari. Amen.
Mimi huwa nina challenge sana hata wale watu ambao wanajenga makanisa. Wakati mwingine unaenda kwa kanisa unaona wanaume na wanawake wenye nguvu wanajenga kanisa miaka 10. Watu ambao wangeamua kanisa liishe ndani ya mwaka mmoja ama miwili, miaka 10. Hata wakati mwingine nawauliza, sure, ukienda uangalie nyumba ambayo mtu anaishi, nyumba unaishi kwa nyumba ya milioni 3, permanent nzuri, iko na tile. Kanisa mumejenga miaka ngapi?
Miaka nenda rudi.
Miaka nenda rudi, miaka nenda rudi. Kwa sababu utapata kwamba kuna shida ya nini? Kuna shida ya moyo. You have not sat under the feet of Jesus. Waislamu watu watano hivi wanajenga msikiti, wanamaliza. Sasa siku hizi unapata watu wanaume ambao kabisa wamekomaa, wanasema wanaenda kwa vijiji. Wakienda pale kwa vijiji, wanaenda kuchangia shilingi 1,000. Alafu wanasemaje? 1,000 hii tugawane. Tugawane 1,000. 1,000 hiyo wanasema sasa 20 20. Yule maskini kabisa anauza mboga, wanagawana pesa na yule mtu ambaye ako na uwezo kabisa 20 20 bob. Si umemwonea yule maskini. Haya. Construction of hospitals, construction of schools, vitu vyetu vile ambavyo tunavifanya, quantitative growth, vionekane kwamba ni vizuri. Choo zisiwe zile ambazo zina sink, zinaweza zikasink na watu. Kanisa, vile vitu ambavyo tuko navyo hapa, viwe ni vitu vizuri tu. Mtu akija anasema hawa watu kweli wanaenda wapi? Wanaenda mbinguni, wanaenda mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina. Nimepigiwa kengele, niachie hapa.